Habari mpenzi mtazamaji wa InkMedia popote pale ulipo nje ya Tanzania na ndani ya nchi ya Tanzania, endelea kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook na Instagram kupitia InkMedia TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya InkMedia. Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki. Huu ni usemi wa baadhi ya Wanaswahili huko mtaani na popote pale walipo huwa wanapenda kuitumia hii kauli. Kesi ya jinai namba 208 mkwaju ya mwaka 2016 ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu, Jabir Idrisa na wenzao wawili imefutwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Jumatano Septemba 22 mwaka 2021. Kesi hiyo imefutwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP chini ya kitabu cha 91 1 mkwaju cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo DPP ameeleza mahakama kuwa upande wa Jamhuri hauna nia ya kuendelea na shauri hilo na sasa watuhumiwa wote wako huru. Ali na Tundu Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo walikuwa ni jinai ni mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, Jabir Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehboob. Washtakiwa hao kwa pamoja walibakiwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Ilidaiwa kwamba Januari 12 hadi Januari 14 mwaka 16 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabir Mkina na Tundu Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kikisema machafuko yaja Zanzibar. Katika shtaka la pili walidaiwa Januari 14 mwaka 2016 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi wa Zanzibar. Mshtakiwa Mehboob alidaiwa Januari 13 mwaka 2016 katika jengo la Jamana iliyopo manispaa ya Ilala alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi. Mehboob pia alidaiwa kuwa alichapisha gazeti hilo bila ya kuwasilisha hati ya sheria ya kiapo kwa msajili wa magazeti. Sasa washtakiwa wote wapo huru. Ili kupata habari zetu popote pale ulipo, usisahau kubonyeza alama kengele kwenye akaunti yetu ya InkMedia.